Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Saifi. Saifi ni ile unakatika umeme mara ngapi kwenye mfumo. Sasa kipimo chetu cha mwaka ni mara 12, sorry, mara 12, lakini tunaweza kukatika mara 8. Na kipimo kingine kinaitwa saidi, ukikatika umeme ukae kwa muda gani. Target yetu ni at least masaa 8, lakini tuna masaa 3. Kwa hiyo unapokuwa na system ambayo iko healthy, maana yake kule umeme ambao unaenda kwa wateja sasa utakuwa mwingi, utakuwa mzuri. Na utaona pia katika upande wa usambazaji, upande wa frequency au kukatika mara kwa mara kwa umeme kumepungua. Tumeweza kushuka kutoka kipimo cha 34 mpaka 26, na vile vile kwenye saidi au duration ya umeme kukatika kwenye distribution pia imeendelea kushuka. Kwa hiyo target yetu ni kwenda kwenye single digit, lakini tunaendelea kufanya kazi kuboresha miundombinu ili kusudi twende katika level nzuri ya kuhudumia mteja wetu. Na kama ambavyo nimesema, ushafanya vizuri kwenye defense na midfield, basi huku mbele ni kufunga magoli. Na utaona hapa kwenye wateja tumeweza kuunganisha wateja 500,000, lakini kwa sababu tumekuwa na umeme mzuri, umeme umesafirishwa vizuri, kwa hiyo wenzetu hawa wa distribution au kule mbele kabisa mteja ameweza kuunganisha wengi. Umeona MD amesema tuna wateja milioni 4, lakini 500,000 peke yake tumeunganisha kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo utaona jinsi gani ambavyo tunajitahidi kuboresha huduma. Upotevu wa umeme umepungua. Tulikuwa na asilimia 9, lakini tumekwenda kwenye asilimia 8. Upotevu umeme unavyopungua, maana yake ule umeme sasa ambao ungepotea unaenda sasa kwa mteja anaotumia, na ndio maana umeona CFO hapo mapato yameongezeka. Na upotevu wa umeme ni kwenye usambazaji na pia kwenye miundombinu yetu pia ya usafirishaji. Ni lazima umeme wote ambao unazalishwa uweze kupelekwa mbele kwa wateja. Hivyo ni vigezo vyetu vya transmission na distribution pamoja na transmission. Na kama ambavyo nimesema, ni lazima hao watu watatu wote wafanya kazi kwa ufanisi. Wasipofanya kazi kwa ufanisi ulioungana, basi hata huduma yetu itakuwa imeathirika. Asante. Karibu Mr. Mwambene.
Kabla Mwambene, kabla hujaja nataka kuweka Pakaya, nashukuru sana. Asante sana. Kwa hiyo Pakaya ndio anazalisha umeme. Kwa hiyo kuna mambo ya kukatika aitwe huyu, msiniite mimi. Sasa nataka kusema tu kidogo hapo kwamba key message hapa ni kwamba tunakwenda vizuri, lakini bado tuko safarini. Hiyo ndio key message. Kama alivyosema, umeona pale uzalishaji wa maji ni 33, wa gesi hiyo iliyobaki 67, sita ngapi hapo. Kwa hiyo tunazalisha na gesi zaidi. Kwa hiyo ukame ndio the new normal. Na kakaangu Baria anajua, anazungumza sana mambo ya mazingira, anajua habari hizi. Sasa new normal sio sisi tu. China huko maji yanakauka, wapi maji yanakauka, wapi mioto inaongezeka. Tumeona juzi watu wanatolewa huko kwenye visiwa Ugiriki kwa sababu ya moto na kadhalika. Sasa hivi katika mabwawa yetu ya maji, bwawa la Mtera ni bwawa zuri sana kwa sababu lina reservoir, kwamba mvua ikinyesha inahifadhi, mvua ikinyesha inahifadhi. Kwa hiyo kusema kweli, tukiwa na changamoto, Mtera bado inaendelea kutusaidia. Lakini tuna bwawa letu la Kihansi. Hilo bwawa lenyewe maji yanapita, inaitwa run of the river, halina reservoir. Kwa hiyo linaweza kwenda leo 180, kesho likaenda 40, kesho kutwa likaenda 100, kesho hivyo, kutokana na kule watu wamechepua maji nini na kadhalika, au mvua hazijanyesha. Mwarobaini wa hiyo ni Mwalimu Nyerere, kwa sababu Mwalimu Nyerere lina reservoir kubwa sana, lita bilioni 32.
Mara 10 ya Mtera itakuwa Mwalimu Nyerere. Sasa leo ni mwezi Julai, tunakwenda Mungu akipenda Juni mwakani tunawasha Mwalimu Nyerere, lakini tuna low hydrology hapa Novemba, Disemba, Januari. Tuna mipango ya kukabiliana nayo, lakini kunaweza kukawa kuna baadhi kukatokea upungufu. Tutakuja kutoa taarifa, lakini lazima pia tuelimishe Watanzania kwamba bandari tushaiona. Kwa hiyo tusubiri June pale mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu usipojua hilo unaweza ukafanya maamuzi sio mazuri. Maamuzi sio mazuri, unaweza ukarukia emergency power hapa sasa hivi, ukanunua mitambo ya gharama, ukaingia mikataba ya gharama, alafu mkaanza tena kuniita kuniuliza maswali mengi sana kwamba sijui mtambo umetoka wapi na nini na nini. Kwa hiyo ni vizuri kujajua haya kwamba hatupo mbali. Ikifika June uzalishaji umeisha. Yaani kuanzia June mwakani mazungumzo sisi ya mambo ya umeme yatakuwa mepesi sana. Wala tutakuwa hamna habari ya kuandika kwa sababu itakuwa hamna issue yoyote. Kwa hiyo nitaka nizungumze kwa sababu huyu ni bwana wa uzalishaji na huko ndio kuna heka heka. Lakini tutakuwa pamoja nanyi kuwaelezea, na maswali yakija sisi tuko tayari na tuna mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa historia. Nitaka kuongezea hapo kwa sababu baadaye huko msije msema mbona juzi ulivyosema, sasa unakuja hapo hiyo Disemba, Januari tutakuja kuelezana kama kukitokea. Tuna mipango, lakini kukitokea tatizo tutafahamishana. Kwa takwimu ni kwamba for every 1 million people you need 1000 megawatts, kwa sisi kwa 60,000 megawatts. Sasa uzuri ni kwamba umeme wa Nyerere ukishaingia, tukatatua mambo ya household, wakaja hawa wakubwa waliosema ambao tushaanza kuzungumza nao. By the way, jinsi ya sekta ya umeme inavyokuwa, hicho ndi kile kipindi cha accelerated growth, yani kwamba ukuaji wa haraka. Uzuri wa ukishafika stage hiyo kwamba umemalizana na household, hawa wateja wakubwa ni commercial. Kwa hiyo tariff zao, yani tozo ile pia ni commercial. Kwa sababu mtu anayezalisha mgodi anatumia labda US dollar cents 30 kuzalisha kilowatt hour moja. Kwa wewe leo ukienda ukampa US dollar cents 15, umesave 50%. Lakini kimpa leo Balile analipa US dollar cents 10 na analalamika sana. Huwezi kumpa 15. Si ndivyo wanasema? Sasa ukishakuwa na wale, unamaanisha kwamba una bankable project, hutumii hela ya TANESCO wala hutumii hela ya serikali. Unaenda kusema tu bwana, mimi na huyu mkubwa, nipeni pesa, nitamchaji 15, nitakulipeni nyie, ile ya nini nitaweka kwangu, baadaye mtambo utakuwa kwangu. Kwa sasa hivi tuna sign kwa mfano mikataba kesho ya kupeleka umeme Zambia, transmission lines. Kesho tuna sign kutoka Iringa Kisada, Mbeya, Iganjo, Tunduma, pale Nakonde ita channel kwenda Kasama Zambia. Tunamaliza August hii kutoka Lemugru Kisongo kwenda Namanga, Isinya, Susa, Moyale, Ethiopia. Nyakanazi, Kidahwe tuko 50%. Tukifika pale Kigoma, submarine cable Kalemie, Congo. Iganjo, Malawi. Submarine tunaongeza Zanzibar sababu kuna kuwa. Hizi zote ni commercials. Kalemie Eastern Congo kule kuna migodi wanatumia diesel. Nyakanazi ikifika Kigoma ukipita pale ile ni bankable, siendi kuomba hela hazina. Naenda kwa benki naambia mimi na PPA ya Congo, nipe pesa nijenge mtambo, namuuzia difference na nalipa. Kwa hiyo ukiangalia horizon yetu ile tunadhani 5000 megawatts by 2025, 10,000 megawatts by 2030 kwenda mbele. Lakini uzuri wa kuwa ni accelerated growth, inaweza hata ikawa kubwa kwa sababu zile projects zinajilipa. Lakini sasa hivi nikitaka kukupa umeme inabidi niende kwa treasury mwanahisa wangu nimwambie Balile hana umeme, naomba pesa nijenge. Na serikali imejitahidi. Serikali imetumia 3.5 billion za pesa zetu wenyewe. Mradi wa Mwalimu Nyerere pesa zetu wenyewe Nyingi. Hakuna mradi wowote tangu tupate uhuru miaka 60 uliotumia pesa nyingi zaidi ya Mwalimu Nyerere zetu. Lakini kwa kuwa tuko katika ile kipindi cha growth, ni lazima tutumie equity. Huwezi kutumia mikopo kwa sababu wale watu bado wanakuwa hawana uwezo wa kulipa tarifu kubwa, kwa hiyo utashindwa, utakwama. Ndio maana Afrika nzima unaona mikataba ya PPA inaingia migogoro. Ukienda Ghana kuna mgogoro, Kenya kulikuwa na mgogoro, kwa sababu kipindi cha equity you have to put equity. Umeshanifahamu? Kwa hiyo ni kutoe wasiwasi, hawa wakubwa ndio tunawapenda. Tutaenda benki, tutajenga, sisi tutachukua cha juu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo revenue itapanda, umeme utakuwepo, na huku Zambia na wapi tunakwenda, kwa kuwa sisi ndio the only country in Africa, sisi na Congo, lakini sisi kwa kuwa tuna transmission line nyingi ambao tumeungwa kwenye Eastern African Power Pool na Southern African Power Pool. Kwa we can trade power to the south and we can trade power to the east. Nitaka kusema tu hiyo hapo. Hilo la kushirikiana na wenzetu sasa hivi tayari. Sasa hivi wewe unafahamu property tax inakusanywa kupitia LUKU. Na kuanzia mwezi ujao, kwa sababu tulipata changamoto, utakuwa unaweza kuangalia balance ya property tax yako kupitia NiConnect. Hii unavyoenda kulipa, usilipe alafu ikawa haitoshi, unaangalia hivi mimi nadaiwa ngapi, alafu unaongezea juu unalipa. Na kulipa property tax ni vizuri kwa sababu ya property tax ndio baadaye inaongeza kwenye miundombinu, inaongeza kwenye afya, kwa sababu ni pesa ambayo ni ya kodi. Kwa hiyo itatusaidia sasa sote, na hapo tumetumia LUKU kama mita, lakini katika faida nyingine. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na msajili wa hazina kama midfielder, na yeye atakuwa anatushauri na kutuelekeza kuangalia wapi tunaweza tukashirikiana pamoja kama serikali au mashirika ya umma ili tuweze kutoa huduma bora zaidi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.